Na watu ambao hawakutani na vikwazo. Ndio maana hata kwaya hapa wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu muda wote, lakini wanakutana na vikwazo. Na mtu pekee ambaye hawezi kukutana na vikwazo ni marehemu peke yake. Ushakuwa marehemu, hakuna vikwazo utakutana navyo. Lakini so long as leo uko hai na unataka kufanya kazi, hata kama unataka kufanya kazi ya Injili, wako watu watakaotaka kukatisha tamaa. Wako watu ambao hawataona sababu ya wewe ufanye hivyo. Hata huku kwenye kwaya huku mnachukiana, hata huku kwenye makanisa mnaoneana haya. Kwa hiyo vikwazo vipo, lakini tukisimama katika kumtumikia yeye Mungu wetu hatuwezi kushindwa.
Amina.
Nimesema leo nimetoka huko nimekuja hapa. Hapo bungeni si walinifukuza pale, wakizania kwamba wakinifukuza pale bungeni mambo yote yataishia pale. Hawakujua wakati ule wananifukuza pale bungeni walikuwa wakiuchochea moto upya. Hawakujua wakati wananifukuza pale bungeni safari na mapambano dhidi ya kuitafuta haki, sababu na mapambano dhidi ya kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu zinalindwa kwa nguvu zote, ndio mapambano walikuwa wakihamasisha kuwa mwanzo mpya. Sasa si niliondoka pale, mambo yamesimama.
Hapana.
Si niliondoka pale, si walitarajia hata Mpina sasa atakuwa ameshinda, ameinama tu, si ndio? Amejinamia na huzuni kubwa. Lakini leo si mnaniona niko hapa na nafanya kazi ya Mwenyezi ya Mungu vizuri sana.